Mgeukie mwenzako, pokea malaika wa kukuokoa.
Pokea malaika wa kukuokoa.
Mwambie tena, pokea malaika wa kukuokoa.
Pokea malaika wa kukuokoa.
Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema. Tukae sasa. Kichwa cha somo andika, malaika wa kukuokoa maishani. Malaika wa kukuokoa maishani. Sema amen.
Amen.
Ukisikia mganga wa kienyeji, jua ni majini. Ukisikia mganga wa kuagua watu kwa ramli na tunguli, jua anatuma majini. Ukiona mtu amepewa irizi, irizi ni jini.
Ndio.
Na jini linaenda na viungo vya binadamu: kucha, nywele, mate, jasho, kimvuli, nyayo. Uharibifu wote unapotumwa kwenye maisha yako unatumika kupitia jini. Jini la ajali, jini la kupooza, jini la uvimbe. Sisi tulio wa Yesu, Yesu ametupa malaika. Yesu ametupa malaika ambao kazi ya malaika ni kukuokoa wewe wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa magumu, wakati huoni njia, malaika wa Bwana Yesu akufungulie njia.
Amen. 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 Amen.
Leo ninatuma malaika wa kukuokoa kwenye maisha yako.
Amina.
Ninatuma malaika wa kukuponya. Ninatuma malaika wa kukufungua.
Amen.
Ninatuma malaika wa kukubariki. Ninatuma malaika wa kukufanikisha.
Amen. Amen.
Acha ameni yako iwe ndogo ili wazidi kukukandamiza. Kama ameni yako ni kubwa, maana yake unapokea ushindi zaidi.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Mwambie mwenzako, muujiza ni malaika.
Muujiza ni malaika.
Hata Paulo na Sila walipoomba wakapata muujiza wa kutoka gerezani. Ule muujiza ilikuwa ni malaika.
Ndio.
Malaika akafungua milango ya chuma nao wakatoka.
Ndio.
Kuna majini yanayoshambulia miguu, miguu inauma, miguu inavimba, miguu sina vitu vya ajabu ajabu tu. Kila jini lilotumwa kwako ninaliamuru liondoke kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatuma malaika wa uzima kwako.
Amen.
Ninatuma malaika wa uzima kwako.
Amen.
Ukisikia tego, mtu amerushiwa tego, jua ni jini. Tego linaweza likawekwa barabarani, linaweza kuwekwa kwenye nyumba yako, linaweza kuwekwa mahali popote, jua ile ni jini. Alafu yako majini yanakunywa damu. Unashangaa watu wamechomana visu, kumbe jini linataka damu. Unashangaa mtu anapigwa risasi, kumbe jini linataka damu. Unashangaa mtu anapigwa na nyundo, kumbe jini linataka damu. Kila majini yanayotaka damu hayatafanikiwa, hayatafanikiwa kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna wale wanawake unakuta wanapoteza siku zao. Wanapopoteza siku zao hawaoni damu yao. Wanapoteza siku zao lakini hawaoni damu yao. Jini la kunywa damu ya siku zako, hedhi yako. Halo? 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 Halo?
Amen.
Sema damu yangu haitachezewa tena.
Damu yangu haitachezewa tena.
Sema tena, damu yangu haitachezewa tena.
Damu yangu haitachezewa tena.
Kuna mambo mengi. Ndio maana kuna mpaka operation feki. Operation feki. Ziko feki. Ziko sahihi lakini ziko feki. Halo?
Amen.
Shetani anazo mbili. Ziko ajali sahihi, ziko ajali feki. Halo?
Amen.
Yesu akuepushe na kila kilicho feki kwenye maisha yako.
Amen.
Kila kitu ambacho kimetumwa kwa nguvu ya majini kisichokuwa halali hakitapata nafasi kwako.
Amen.
Tunarudi Zaburi 34 mstari wa 7. Biblia inasema malaika wa Bwana. Sema malaika wa Bwana Yesu.
Malaika wa Bwana Yesu.
Twende pamoja, sema malaika wa Bwana Yesu hufanya kituo.
Malaika wa Bwana Yesu hufanya kituo.
Ninakuuliza, kwenye nyumba yako kuna malaika? Kwenye biashara yako kuna malaika? Maana malaika wa Bwana Yesu hufanya nini? Kituo.
Kituo.
Huweka kambi, huweka kambi.
Ndio.
Kwa nini madhabahu ina nguvu? Kwa nini madhabahu ya uzima na amani ina nguvu? Kwa sababu hapa tunapoomba na tunapoabudu, malaika wanafanya kituo madhabahuni.
Ndio.
Na wakishafanya kituo, nini kinatokea? Anasema akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Malaika anakuzunguka wewe unayeabudu, wewe unaye worship, wewe unayeabudu. Hakuna nguvu ya malaika ndani yako pasipo kuabudu.
Ndio.
Mwambie mwenzako malaika ana kazi. Mwambie mpe kazi.
Mpe kazi.
Wewe unakuwa na malaika akusaidie kula ugali. Una malaika akusaidie kunyoa. Una malaika akusaidie kuoga. Yale ni mambo ya kibinadamu. Malaika wa Yesu anakusaidia ukiwa katika mambo ya Yesu, ukiwa katika kazi ya Yesu.
Amen. Amen.
Ndio maana hata kama mtu hana upako, akihubiri upako unamfuata. Kwa sababu malaika wa Injili anakuwa pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Maana malaika wa Injili anakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Nikupe siri. Nikupe siri, nisikupe siri. Malaika anatamani kuwa binadamu, alafu anatamani wewe akugeuze kuwa malaika. Rudi. Yaani malaika walio mbinguni wanatamani kuwa binadamu. Kwa sababu malaika, wewe ni bosi. Malaika ni mtumwa wako. Nasema hivi, malaika wa mbinguni ni watumwa kwako. Wewe ni bosi.
Amen.
Biblia inasema malaika wanatamani kuchungulia injili inavyohubiriwa, wanatamani wao wawe binadamu, wewe malaika, ili ukawahudumie. Ndio maana ukitaka kuwa na malaika kwenye maisha yako, malaika wa Yesu, malaika watakatifu, jifunze kujiunganisha na injili.
Amen.
Mtu yeyote anayejiunganisha na injili huwa anapata malaika wa kumwokoa.
Ndio.
Labda maneno yangu yaamini. Twende kwenye maandiko, labda utayaamini. Wa Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, twende pale. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Soma kwa sauti. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Angalia malaika wanachokisema. Angalia malaika wanavyotamani kuwa binadamu. Wanatamani kwa sababu wewe umepewa mamlaka. Haleluya. Ndio maana tulio wa Yesu tunaenda kila mahali, hatuna hirizi na tuna imani hakuna wa kutuloga. Kuna mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Kuna watu hawezi kutoka mahali kwenda mahali pamoja kwenda mahali pengine bila hirizi. Kuna mtu hawezi endesha gari bila hirizi. Kuna mtu hawezi kupendwa kwenye ndoa bila hirizi. Kuna mtu hawezi kuzaa bila hirizi. Lakini wewe unazaa bila hirizi. Wewe unapendwa bila hirizi. Wewe unajenga bila hirizi.
Amen.
Wewe unafanikiwa bila hirizi.
Amen. Amen.
Ruka juu, sema Yesu unaweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu anavaa hirizi, jua huyo mtu ni maskini. Hata kama ni tajiri, jua huyo mtu ni maskini.
Ndio.
Walio matajiri wanatembea mjini bila hirizi, maana hawalogeki, maana wana malaika anayeweza kuwaokoa.
Ndio. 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 Amen.
Kuna watu unaona ni wanafanya biashara wakubwa, lakini ni mfanyabiashara kutumia ushirikina.
Amina. Amina.
Anaambiwa hakuna kula nyama, wewe unakula nyama zote. Ya swala unakula, ya ng'ombe unakula, ya kuku unakula.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Ya anaambiwa usile nyama ili ufanikiwe.
Ndio. Ata
Nani mshindi?
mimi hapa.
Nani mshindi?
Mimi hapa.
Nisome pale,
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma.
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo
Si kwa ajili yao wenyewe, kwa ajili yenu ninyi waliohudumu katika mambo haya.
ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili ya Roho Mtakatifu
Yamehubiriwa kwenu. Waliohubiri ninyi injili kwa Roho Mtakatifu
aliyetumwa kutoka mbinguni.
aliyotumwa kutoka mbinguni.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Mambo hayo ya injili malaika wanatamani kuyachungulia, wanatamani kuwa binadamu wahubiri injili, kwa sababu mambo hayo yoyote anayehubiri injili, malaika wa kumwokoa anakuwa juu yake.
Amen.
Yoyote anayesapoti injili, malaika wa kuokoa anakuwa juu yake.
Amen.
Kuna watu huwa wanaomba ulinzi. Uliyeokoka unaomba ulinzi. Bwana Yesu nilinde, Bwana Yesu nilinde, Bwana Yesu. Ukitaka Yesu akulinde, jiconnect na injili, afu Yesu atakulinda.
Amen.
Wale malaika wa ulinzi wanaanza kukulinda wewe.
Ndio.
Malaika ni bodyguard.
Amina.
Malaika ni mabodyguard juu yako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen. Amen.
Hata tunapoweka watu wasimame madhabahuni, wanasimama kwa niaba ya malaika.
Ndio.
Hata kule kwenye kiti cha enzi kuna wenye uhai wanne. Wale wenye uhai wanne ni malaika wanaozunguka kwenye kiti cha enzi kulinda kiti cha enzi.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema malaika wa kuniokoa
Malaika wa kuniokoa awe ndani yangu, anizunguke pande zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
awe ndani yangu, anizunguke pande zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaosoma habari za kina Daniel aliokolewa kwenye tundu la simba, yule alikuwa ni malaika. Kina Shadrach, Meshach na Abednego waliookolewa kwenye tanuru la moto, yule alikuwa ni malaika. Aliongezeka, walikuwa watatu, akaongezeka malaika wanne. Biblia anasema alikuwa mfano wa binadamu. Malaika ni kama binadamu. Mimi nimewahi kulisha chakula malaika, ila sikujua ni malaika mpaka baadaye ufahamu ulipofunguka nikajua kumbe ni malaika. No.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema msiache kuhudumia au kupokea wageni, maana wengine wamepokea malaika pasipo nini? Kujua. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Ukiwa mkarimu, malaika anastawi na wewe.
Amen.
Ukiwa mtu ambaye moyo wako umejiunganisha na Injili, malaika watakutetea. Kuna wakati utapiga kelele, Yesu okoa watoto wangu, Yesu saidi. Yaani wewe kujiconnect na Injili, Yesu atasimama na watoto wako.
Amen.
Yesu atakuwalinda watoto wako.
Amen.
Yesu atakutendea mema wewe.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Biblia inasema wale wanaohubiri Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni, mambo hayo malaika wanatamani na kuyachungulia.
Ndio.
Neno langu kwako leo, namtuma malaika. Okay. Kabla sijatuma malaika nikusaidie uelewe. Kila kanisa lina malaika wake. Rudia nilichosema.
Kila kanisa lina malaika wake.
Rudia tena.
Kila kanisa lina malaika wake.
Tunatofautiana aina ya malaika tulionao. Kwa mfano, sisi hapa tuna malaika wa uzima na amani.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Ndio maana watu wengi wanashangaa watakapofika kwenye madhabahu, wanaanza kushangaa na magonjwa yanaanza kuisha. Tunaye malaika wa uzima. Tunaye malaika wa uzima.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna wengine wanasema nilikuwa sipati usingizi, nilikuwa naota ndoto mbaya. Kuna wengine walikuwa wanaota mandoto ya watu waliokufa. Unajua huwa nasikitika sana, na mara nyingi nalihubiri hili. Hivi unafahamu kuna tofauti ya wengi na wote? Mimi nasema wengi, sijasema wote. Sijasema wote, lakini wengi, Wakristo wengi wanaota ndoto za wafu. Wananena kwa lugha na usiku anaota ndoto za watu waliokufa. Na anasema Roho Mtakatifu yuko ndani. Huo ni uongo 100% na zaidi. Mtu yeyote aliyefunguliwa, ndoto yake pia inafunguliwa.
Amen.
Anaanza kuota ndoto za uzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani wewe ni wa Yesu unaota Unaota ndoto unafukuzwa na mambwa na mapaka, unang'atwa visigino, unakimbia, unaporomoka kwenye shimo, unafukuzwa na fimbo. Afu unaamka unasema kwa jina la Yesu. Hamna. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko Mwambie mtu mbona unatoa macho?
sawa.
Ni wewe ni? Kuna kitu hakiko
sawa.
Mimi nakwambia ukweli, mtu yeyote, niwe mimi, uwe wewe, mtu yeyote, ukitaka kujua umeokoka, angalia ndoto zako. Wewe umelala usiku wanakuzalisha na mimba huna. Umelala usiku wanakufanyisha mapenzi na mume hauna, mke hauna. Jua kuna vitu vinaharibika kwenye maisha yako.
Ndio.
Kuna vitu vinaporomoka kwenye maisha yako.
Ndio.
Ninatuma malaika wakakuokoe mpaka kwenye ndoto.
Amen.
Malaika wakakuokoe mpaka kwenye ndoto.
Amen.
Malaika wakakusaidie mpaka kwenye ndoto.
Amen. Amen.
Hujasikia wengine anasema niliona jambo fulani baya nikashangaa kama kuna mtu akaninyakua. Wow. Lile kombora likapita. Jua malaika wa kukuokoa alikusaidia mpaka kwenye ndoto.
Amen.
Alikuokoa mpaka kwenye ndoto.
Amen.
Alikusaidia mpaka kwenye ndoto.
Amen.
Ninatuma malaika wa kukuokoa awe pamoja nawe.
Amina.
Ndio maana kuna watu wengine, unajua mauti huwa zinatumwa. Mauti huwa zinafanya nini?
Zinatumwa.
Ndio maana kuna wengine utasikia anasema alikuwa anaenda tu dukani, alikuwa anapanda tu daladala akapigwa.
Zinatumwa.
Sasa kama yani mauti huwa inatumwa. Afu huwa ikitumwa inatafuta sababu. Inatafuta nini?
Sababu.
Inatafutwa nini?
Sababu.
Ni kichwa kilikuwa kinamuuma. Ni tumbo tu lilikuwa linamuuma. Alikuwa tu anasikia kichomi. Anatafutiwa sababu tu.
Ndio.
Sema kila sababu ya mauti
Kila sababu ya mauti Ninaifuta kwenye maisha yangu.
ninaifuta kwenye maisha yangu. Ninaiondoa kwenye maisha yangu.
Ninaiondoa kwenye maisha yangu.
Sema malaika wa uzima atawale ndani yangu.
Malaika wa uzima atawale ndani yangu.
Sema malaika wa uzima aniponye.
Malaika wa uzima aniponye.
Sema malaika wa uzima anifungulie baraka.
Malaika wa uzima anifungulie baraka.
Sema malaika wa uzima
Malaika wa uzima
nipokee uzima. Uko tayari kupokea malaika wa uzima?
Amen.
Mimi nimewahi kwenda duka moja, naenda kununua kitu. Halo? Nilitoa 1000 tu, lakini nikarudishiwa 9,800. Nikamwambia umenizidishia change. Kaniambia kaka, samahani, hatuna ugomvi na wewe, tunaomba uondoke kwenye duka letu. Jamani, nimetoa 1000, mmenizidishia change. Jamani, huyu kaka anasikia asikii? Tunaomba atoke dukani. Live. Unazidishiwa change na unafukuzwa dukani. Walipotaka kunasa ya kwangu nikanasa ya kwao. Ninaamuru kila roho ya chuma ulete haitafanikiwa kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako, haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Malaika wa kukuokoa anapokuwa na wewe hautakuwa na chuma ulete.
Amina. Ndio.
Ukisema mtu ana chuma ulete, maana yake wengine huku na neno zuri zaidi, si uzuri si ubaya, ndagu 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 au nini? Au nimechanganya mafai? Yule mtu aliyechukuliwa kama msukule huku mnahitaji ni ndagu eh? Ndago ndagu ndagu. Mbona kama vile hamjui, kumbe mnajua sana. Halo. Halo. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mimi nimesema neno kwamba msukule. Yaani mtu anakuwa msukule. Hujawahi kuona mtu yaani anapata fedha kwa uchungu, na akipata fedha anakwenda kunywa pombe hela. Mimi nimewahi kuona mtu mmoja, nilimwombea muda mrefu apate kazi, akapata kazi.
Mshahara wa kwanza akaenda kujengea kaburi la mama yake. Wasiojua mambo ya ulimwengu wa roho watakusifia. Bora kabisa umejengea kaburi la mama yako. Safi kabisa. Safi kabisa. Hujasema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Wewe jiulize, huyu mtu amekaa muda mrefu bila kazi, lakini siku amepata kazi anakumbuka kwenda kujenga kaburi. Nikwambia watu wana vifungo, huelewi. Hebu muulize mwenzako. Mwambie mara pwa umepata milioni 10 utafanya? Haya, mwangalie. Mwangalie. Sema mara pwa umepata milioni 10. Unafanya nini? Utasikia kwa ninasafiri kwanza. Haleluya. Unajua kule kijijini kulikuwa kuna nyasi, nataka nipige msawe. Unafanya nini? Kuna watu akili zao zinaruka baada ya mafanikio. Kuna watu wanakuwa na akili timamu kabla hajafanikiwa. Akifanikiwa akili inafyatuka. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Jua ya kwamba kuna vitu haviko sawa kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kuna vitu haviko sawa.
Sawa.
Natuma malaika akakuokoe.
Amina.
Natuma malaika akakufungue.
Amen.
Natuma kibali cha malaika kwenye maisha yako.
Amen.
Ukisikia mtu anapigwa upofu. Halo? Halo?
Amen.
Miaka ya nyuma nilifanyaga maombi ya siku 5. Haimaanishi kwamba sijawahi kufanya, namaanisha huo ushuhuda nataka kusema hapa. Maombi ya siku 5. Nimeomba usiku kucha, ile siku ya 5. Pale nilipokuwa naomba, mara nilikuwa bado sina madhabahu, wala sikuwa mchungaji kwa kipindi hicho. Sasa nilipokuwa kwenye maombi mlimani, imefika saa 9 hivi, nikaona kweupe, nikajua ni saa 1, kumbe ni saa 9. Nimeenda sina chochote, sina nauli, sina saa, sina simu kipindi hicho. Nafika kama sikosei, inawezekana kama sio 99 ni mwaka 97. Na maombi nilifanya nikiwa kule Mbeya. Sasa kipindi kile kulikuwa na majambazi kweli kweli kule Mbeya. Kumbe mlima nilioenda kuomba kule ndo majambazi yanapokaaga kule. Mimi nilipomaliza maombi nikaona kumekucha, kumbe kuja kucha ni saa 9. Kumbe nilo mwanga unatoka hivi na saa 1, kumbe ni saa 9. Saa 9 kuelekea saa 10 alfajiri. Nikashuka. Nashuka sana. Mbele nikaona watu wamevaa, wamebakisha macho, wamevaa socks zile, wamebakisha kamdomo na macho. Wana mapanga, wana masilaha. Alafu mimi nilikuwa nikiwaangalia naona kama visisimizi. Kwanza ninapotembea naona kama napaapaa namna hii. Siku 5 zijala. Halo. Alafu nilivyowaona walikuwa kama wanaume kama 7 hivi au 6. Nilivyowaona mimi ndo nikawanyookea. Hata wazo kwamba hawa ni majambazi au ni wahalifu, yani akili sina kabisa. Naona tu kama ni watu kama visisimizi tu. Ni mijitu imepanda imejifunika huku ina silaha yanaonekana kabisa. Halo. Nikapita pale.
Nilipowakaribia nikaona wanafanya hivi, wanapisha, wanasema anatisha, anatisha. Sasa anatisha, sina silaha, sina silaha yoyote.
Ndio.
Wakanipisha namna hii. Si waliona mtu, si waliona malaika, lakini ilikuwa ni mimi. Wakapita. Sehemu ambayo nilikuwa natembea ni kama kutoka hapa labda hapa mpaka Nyegezi, kilomita zisizopungua kama 15 au 10 na kitu. Lakini cha ajabu, cha ajabu, nilitembea kama dakika 5. Si nilikuwa napaa, sijui. Nilikuwa natembea, sijui. Sijachoka na nilifika hapo hapo. Nilikuwa natembea tu. Chochote kibaya kinanipisha. Nilikuwa natembea tu. Naona kama nikifanya hivi naenda hatua nyingi zaidi. Sijui ni njaa, sio ni nini, lakini nilikuwa naona kama napaa. Mpaka getini nimefika, nagonga hodi ta ta ta. Kuja kuangalia. Yaani sioni hata kama nimetembea. Jamani, malaika wapo.
Amen.
Malaika wapo.
Amen.
Huu ni ushuhuda wa familia. Kila mara bomba lilikuwa linangolewa, bomba linangolewa. Kaangalia bomba linangolewa. Bomba la maji hilo kama hilo hapo linangolewa. Siku moja akasema hapana, tuombe. Mara kuona bomba afu hamna fence, linangolewa. Sasa tuombe, tukaomba. Hivyo hivyo, nimekutoka asubuhi saa 11, nafika pale nakuta limama moja liko kwenye bomba pale. Anatolea maji. Sasa akili ya kibinadamu ikaja, akasema wewe mama unachota maji au kimya? Unafanya nini? Kimya. Ndio fahamu ukaja, ni mchawi ndio alikuwa anangoa bomba. Wachawi hawana adabu na wachawi hawana dogo. Unaweza ukalogwa kwa sababu umenunua kitenge. Maana kuna watu ukimwambia omba, kemea nguvu za giza, anakuambia mimi kwani nimefanya kosa gani mimi na maisha yangu na kula zangu, naenda kazini narudi nyumbani. Kuna watu wanaweza kukuloga kwa sababu unakula kila siku. Anaweza kukuloga kwa sababu wewe unaenda kazini. Hivyo tu ukawa kosa. Kwa nini anaenda kazini?
Ndio.
Ukalogwa. Wachawi au shetani hana dogo wala kubwa. Yote anaweza kuyafanya kwa njia ya kukutesa tu.
Ndio. Ndio.
Kumbe lile bomba alikuwa ni mchawi, ni mtesi. Ndio maana nguvu ya shetani ni uharibifu. Nguvu ya shetani nini?
Ni uharibifu.
Nguvu ya shetani nini?
Ni uharibifu.
Wewe hulagi mawe, unakulaga ugali, unakulaga wali, unakulaga maharage, unakulaga nyama kama binadamu wengine, lakini wanakuambia moyo umetoboka. Moyo?
Umetoboka.
Nani ametoboa? Ulikula misumari? Ulikula misumari? Ulikula ugali kama wengine. Kwa nini moyo utoboke? Kwa sababu kuna wachawi. Kwa sababu kuna uharibifu.
Ndio.
Kuna bibi harusi moja, ndoa yake imefungwa vizuri. Imefungwa vizuri. Binti wa watu wamejitunza mpaka kwenye siku ya harusi yake. Vizuri kabisa. Ndoa imefungwa vizuri, sherehe imefanyika. Wameenda zao wawili sasa kwenda kula pilau. Mwanaume kila akifika mlangoni nyama inatoka nje. Hakuna njia, ni nyama inatoka nje. Nakwambia vitu vya ukweli.